Habari, karibu ufuatilie utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Naitwa Happiness Mpunza. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo katika pwani ya kaskazini unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na katika maeneo ya Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria pamoja na Ziwa Tanganyika tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Mifumo ya anga inaendelea kuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo ya magharibi mwa nchi yetu na pia maeneo ya Ziwa Victoria na maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Na hivyo usiku wa leo tunatarajia kuwa hali ya hewa katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na magharibi kuwa ya hali ya mawingu kiasi itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Na katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi isipokuwa mkoa wa Iringa tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua nyepesi. Hali hiyo pia inatarajiwa katika mkoa wa Ruvuma. Maeneo mengine ya nchi yetu kama tunavyoona katika ramani hii yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Shinyanga kuwa na hali ya mawingu itakayoambatana na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Pia tunatarajia katika maeneo ya mikoa ya Mara, Simiyu pamoja na nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kati mwa nchi yetu tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya mvua. Na katika pwani ya kusini pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro tunatarajia maeneo haya kuwa na vipindi vya mvua nyepesi. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu na yenye vipindi virefu vya jua. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia matarajio ya hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Na tumefika mwisho wa utabiri wetu. Asante kwa kutazama.